Naomba niongeze kitu fulani tu ambacho kimenisaidia mimi maishani pia. Wakati baba akiwa mchungaji katika kanisa lake la watu 20, tulikuwa na vitu baadhi tunafanya kama mapokeo tuliopokea kutoka zamani za makanisa yetu huko tulikotoka. Kulikuwa na kila mwezi kunakuwa na kikapu kinaitwa kapu la mama. Mama mchungaji, linaandikwa hivyo, kapu kubwa linawekwa. Kila mtu aliyeko kwa kanisani anasimama, anaweka kabichi, mwingine anaweka kimfuko cha kilo 1 au nusu kilo ya maharage, mwingine anaweka kipisi cha sabuni. Wangapi wanajua hicho kitu? Kwa sababu tunayo kwenye makanisa yetu. Na mimi nilikuwa napata hivyo vitu, nusu kilo mchele au kilo, mwingine anaweka mayai mawili kulingana na kipato chetu wakati ule, si ndio? Na kikifika ninakabidhiwa, mama mke wa mchungaji amepewa baraka na waumini wa kanisa lake. Lakini ninapoipokea lile kapu na kwenda nyumbani, tayari nina wageni wote waliokuja, wakina mama, wakina baba ambao watabaki baki pale nyumbani, kwa sababu ni hapo hapo. Lazima nianze kukata kabichi, lazima nianze kuchemsha mchele, nifanye hivi, alafu kinaliwa chakula kile kinaisha. Na ufikiri sasa kuanzia Jumatatu mpaka itakapofika Jumapili tena ni nini tunakula. Lakini tulimwamini Mungu. Na siku moja nikajiongeza, nikamuomba Mungu kimya kimya mwenyewe. Kila mtu ana maombi yake ya siri ambayo mume au mke hasikii. Nikasema, Mungu, iko siku utambariki mume wangu, atakuwa na fedha mtumishi wako. Mimi nitapata fedha, mke wa mchungaji, nitakuwa ninaweza kununua mahitaji yangu mimi mwenyewe na pia nikutolee sadaka. Na sitaki hili kapu tena, kwa sababu nitakuwa nimeweza kupata chakula kwa familia yangu na niweze kuwabariki pia waumini walio kwenye kanisa langu. Kile kitu unachokiri, mimi naona vikitokea siku baada ya siku, siku baada ya siku. Nilikuambieni mimi ni mwanafunzi namba 1 kutoka kwa baba, nikimsikia anavyoongea na kila kitu. Lakini mimi pia Mungu alinisaidia. Alinisaidia kwa mkono wenye nguvu sana. Nikamuona mchungaji akibarikiwa hatua baada ya hatua. Anaweza kununua chakula nyumbani, anaweza kutoa mahitaji ya watoto shule na kila mahali, anaweza kunipa fedha yangu mimi niiweke niitumie kama ninavyotaka, si kama ni hii mama ni ya chakula nihudumie. Hapana, hela ya chakula sasa anayo na anaweza kunipa hela mimi niitumie mwenyewe kwa hizi akili zangu. Nataka kufanya nini? Nataka kumpa mtu, nataka kutolea Mungu, nataka kufanya hivi. Mungu amefanya hicho kitu. Lakini kwanza ujitolee kwake na uwe mwaminifu na kidogo unachokipata, kwa sababu kila kitu tulichokipata hakikuwa chetu. Kila tunapofikiri, kwa mfano baba alitoa huu mfano, wale watu wanatoa sadaka, alisema 3,500 na 200. Halafu mbaba hapa nje wakati tunasalimiana anasema mimi sijala wiki nzima na mke wangu na watoto. Baba anachukua ile bakuli yenye shilingi shilingi na hamsini hamsini anammiminia mikononi. Fikiri mimi kama mke ninajisikiaje wakati anafanya hivyo? Najua tunamtolea Mungu, najua kabisa tunafanya kazi ya Mungu, lakini pale unapotegemea hamna. Sasa lazima ujifunze kurudi kwa Mungu na kukiri kila siku kwamba Mungu umetuita, utatuhifadhi. Mungu umetuweka hapa, utatubariki. Na nimeuona mkono wa Mungu ukifanya hivyo kwa kila tulichokitoa, Mungu alirudisha kwetu. Sasa ninaweza kupata sadaka yangu nikamtolea Mungu. Mwangalieni baba vitu anavyofanya. Utafikiri kama amezaliwa akiwa na hiyo fedha mkononi, lakini ni hatua baada ya hatua nyingine.
Hatua baada ya hatua nyingine. Sasa ninaposikia kati ya waumini hapa mnatoa ushuhuda wa vitu mmejifunza kwa Baba, inanishangaza sana jinsi Mungu anavyokuwa na matendo makuu kwa watu wake. Inawezekana umeona au hujaona, lakini Mungu ni wa kweli na anapolituma neno lake linafanya kazi. Kama halijafanya kwako, limefanya kwa mwingine unayemwangalia. Kama halijafanya kwako, limefanya kwangu. Mungu ni wa kweli na analituma neno lake ili liweze kuokoa na kuleta mafanikio. Angalia uzao wa watu wanaosimama hapa kuhubiri na kuyasema matendo Mungu ambayo ameyafanya. Lakini wote wamejifunza kwenye akili na moyo wa Baba. Wameangalia matendo yake, wamesikia jinsi Baba amekuwa akitoa suruali yake ya pili, halafu Mungu amempatia. Leo hii nikiangalia kwenye wardrobe yake ana nguo mpaka hana pa kuweka, lakini ni huyu alivaa shati moja. Alikuwa kijana smart aliyejipenda sana, lakini hana. Angeweza kwenda mahali hataki kuonekana mchafu, angevua soksi yake, anafuta kiatu chake, alafu anavaa ili awe safi. Leo hii Mungu amempa yote kwa sababu ya kujitolea. Sijui kwa nini ninasema hivi, lakini Mungu ni Mungu na Mungu anajibu. Tusifanye vitu kwa ujumla, fanya mwenyewe, fanya kwa ajili yako. Utaona Mungu atakuja kwako, atakusaidia. Bado hatujaona baraka za Mungu, bado hatujamuona Mungu akishughulika na sisi. Lakini hivi tulivyo, kwa matendo tuliyofanyiwa sisi, hata wewe utafanyiwa. Na usiogope kuitwa Freemason. Acha waseme tu, kwa sababu hawajui wapi Mungu ametutoa. Na Mungu akikujibu ni lazima uitwe Freemason, kwa sababu umeomba kimya. Huyo anayekuita Freemason hakusikia ukiomba, hakusikia ukimwambia Mungu mahitaji yako. Wote tunaobarikiwa leo na kuona mkono wa Mungu ukifanya kwa njia ya ajabu, unakula chakula, unabadilisha, unaweza kuweka sahani mbili tatu hapo mezani za rangi ya chakula. Watu hawaelewi, wanafikiri ndio hivyo tumezaliwa. Ukitaka kujitoa kwa Mungu, jitoe mia, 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 mia. Mimi sijui sana kucheza karata, lakini nimeona unatupa mmoja hapo, yule mshindi anatupa 10 mbele yako. Ina maana umebarikiwa, umefaulu, si ndio? Umefaulu na ile moja uliyotupa, anakupatia hizo zingine, umeshinda, si ndio? Ndivyo Mungu anavyotubariki. Ukisema wewe ni namba moja, kujumlisha moja iwe mbili, kumbe kwa Mungu sio hivyo, anaweza kuweka 10 mbele yako. Mwenye masikio na asikie, na ambaye akili yake na moyo wake unaweza kufahamu kwamba Mungu analipa, aelewe na kusikia haya ninayosema. Mungu hakuniacha. Nilivaa nguo kwa kubakiziwa na watu, lakini hivyo hivyo nilijifunza kutoa kwa mwingine, na Mungu amenibariki. Hakuachi unapojitolea, hakuachi unapotoa sadaka. Anazikumbuka kama anavyomtaja Kornelio kwamba zimepokelewa sadaka zake, amekubaliwa na Mungu, na kila tendo dogo tunalolifanya tunalipwa kwa neema yake. Amen. Amen.